Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mfuatiliaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye YouTube channel yetu, tukiendelea kujuza habari za kimataifa lakini pia na habari za kitaifa. Club Young African wakiendelea kuimarisha kikosi chao kwa msimu wa 2020-2021, wameendelea kufanya usajili mkubwa kwa wachezaji wa kimataifa lakini pia na wachezaji wa kitaifa. Habari ambazo zinaendelea ndani ya Club Young African mara baada ya kusajili wachezaji wenye uwezo mkubwa, wachezaji wa kimataifa. Mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Rayon Sports ya Rwanda, raia wa Ghana, amemalizana na mabingwa wa zamani wa Tanzania Yanga Sports Club kwa kandarasi ya miaka miwili. Muda wote kuanzia sasa atatangazwa kupitia akaunti yao official ya Instagram, akaunti ambayo inatangaza wachezaji ambao wamesajiliwa kwa msimu wa 2020-2021. Anafahamika kwa jina la Michael Sarpong. Sarpong Michael ni miongoni mwa wachezaji ambao wameonyesha uwezo mkubwa kwa msimu uliopita, msimu wa 2019-2020 akiwa na club la Lyon, lakini pia na club nyinginezo ameweza kuonyesha uwezo wake. Kwa hiyo ataweza kutoa mchango mkubwa ndani ya club Young African kwa msimu ambao tumeuanza, msimu wa 2020-2021. Huyu ni miongoni mwa wachezaji wa kimataifa ambao tayari washamalizana na klabu hiyo, ila bado kutambulishwa rasmi ndani ya klabu hiyo. Huyu ataungana na wachezaji wengine wa kimataifa akiwemo Tuisila Kisinda na Mukoko Tonombe, wote wawili hao wakiwa wanatokea huko DRC Congo, lakini yeye ni raia wa Ghana aliyekuwa akitumikia klabu ya huko nchini Rwanda, Rayon Sports. Lakini pia nikikutajia baadhi ya takwimu ambazo zitaweza kuwa chache, lakini zinaonyesha uwezo wake binafsi, uwezo wa mchezaji huyu. Amewahi kuwa mchezaji bora wa ligi ya huko nchini Rwanda kwa msimu wa 2018-2019, alikuwa the best player of the year kwa mwaka 2018-2019 mchezaji huyo. Lakini pia ameweza kufanya mambo mengi ambayo ni makubwa zaidi. Kwa hiyo kama ambavyo amejiunga na klabu Young African ataweza kufanya vizuri zaidi akiwa kwenye ligi za hapa Tanzania. Alikuwa akitumikia ligi ya Rwanda, sasa amehamia ligi ya hapa Tanzania. So ni mchezaji ambaye alikuwa akitumikia ligi za hapa Afrika Mashariki, anaweza akawa na uzoefu wa mpira ambao unaendelea hapa Tanzania. Tukiangalia kuna wachezaji wengine ambao wametoka nje, lakini wanapokuja hapa Tanzania wanashindwa kuvumilia soka la hapa, utashangaa haraka wanaondoka au mpira unaweza kuwashinda. Lakini huyu kama aliweza kuvumilia soka la Rwanda, na Rwanda ni hapa karibu na Tanzania, huenda akafanya vizuri zaidi kwa klabu Young African. Unaweza kudondosha maoni yako kwenye pande comment, mimi comment section kuhusu usajili unaoendelea ndani ya klabu Young African. Sina la ziada, niseme see you next. Bye bye.